Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Panyasi House, muuza vitambaa vya suruali na vya magauni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kifupi niseme kwamba tunawakaribisha wote. Mchungaji wangu wa UMC, karibu pamoja na staff yako yote. Mahali popote mlipo, naomba msimame mpepee hivi kwa mkono.
Asante sana. Piga makofi kwa ajili yao. Piga makofi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia napenda kukaribisha wapiga vyombo wote ambao tuko nao hapa, tunawapenda. Karibuni, naomba msimame mpunge mkono kwa hivi.
Asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Engo.
Wengine wote tunawakaribisha, na mkiona kama gurudumu hili linasukumwa ni hawa vijana wa, lakini ndo lile ambalo lililosemwa kwamba nyota ya mtu iking'aa hakuna wa kupinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Asifiwe tena.
Amen sana.
Asante sana.
Asante, asante sana. Piga makofi sana, piga makofi, piga makofi. Shangilia sana, shangilia sana. Asante.
Yes, sir. Sema asante. Asante. Okay. Laga tupe, laga tupe.
Jesus.
Mkae kimya. Wapigaji, muombeche. Inapendeza ipendezi? Bado, bado, bado sijasikia. Inapendeza ipendezi? Ehe. Leo ndole ulikuwa unasikia sikia tu Tumaini, Tumaini. Walikuwa wanasikia kwenye CD, leo umemwona live. Mimi nimewambia hivi, hawa vijana maandalizi waliyofanyia Nairobi, Kenya, Mombasa pale. Waliingia jana usiku na ndege wakashuka kwenye uwanja wa D1 pale. Wamelala kwenye hoteli moja karibu na Red Cross pale. Kuna hoteli kubwa imejengwa siku hizi mbili. Hamuioni pale? Hamuioni hoteli? Sasa subirini bado.
Naomba nikushauri ewe mwana wa Mungu unayeishi katika Kristo, elewa kwamba Mungu wetu hapendezwi kabisa mche ndani. Wajifanya uko ndani ya Yesu na kumbe hapana, huku nyuma kuna mengi umeficha, unadhani huonekani. Elewa kwamba katika dunia hii hakuna siri tena, utadhani waficha, kumbe wajidanganya wenyewe. Naomba nikushauri ewe mwana wa Mungu unayeishi katika Kristo, elewa kwamba Mungu wetu hapendezi kabisa mche ndani. Naomba nikushauri ewe mwana Ushauri wangu kwako ni huu, uache